السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika khutba leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tazungumzia athari ya zinaa katika jamii za Waislamu pamoja na kuangalia njia za kujitenga na dhambi hili. Zinaa ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika sunna, na Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja dhambi hili ndani ya Qur'an, bali akawasifia waumini ni watu ambao wanaojiepusha na dhambi hili. Dhambi la zinaa ni dhambi lenye kuchukiza kwa kila mwanadamu ambaye akili yake imesalimika, na ishara ya kuchukiza kwa dhambi hili ni mfano ambao kila mtu ambaye atakayepigiwa mfano huu atapata hisia kali katika nafsi yake na atajisikia vibaya katika nafsi yake. Mfano, mtu anakuja anakuambia kwamba mimi jana nilizini na mama yako au na dada yako au na mkeo, akakutajia watu wako wa karibu, mama, mke, mtoto au dada. Naamini ya kwamba kwa mtu ambaye akili yake imesalimika anaweza akachukua hatua kali sana kwa mtu huyu. Na hatua ya karibu au picha ya karibu ambayo tunaweza tukaipata sisi kwamba mtu huyu anaweza akaua. Sasa namna unavyojisikia wewe vibaya katika nafsi yako utakaposikia watu wako wa karibu, mfano mzazi, mke, mtoto amefanyiwa uchafu huu, basi na fulani pia anaumia hivyo hivyo na mwingine anaumia hivyo hivyo. Kwa ni dhambi ambalo Linachukiza mno katika jamii, na ndiyo maana hata adhabu yake ni adhabu kali, tofauti na adhabu zingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hapa hapa duniani kabla mtu hajafariki. Ndugu zangu katika imani, dhambi la zinaa linakaribia kuwa ni dhambi la kawaida katika jamii zetu, ima ni kutokana na athari na watu kukaa mbali na dini kwa muda mrefu, au kutokana na dhambi hili kutozungumzwa na kukemewa mara kwa mara na viongozi wa dini, au kwa sababu zingine nyingi. Lakini leo hii imefikia hatua kwamba mtu anaweza akazini na mwanamke, kisha baada ya hapo akatoka akaelezea uchafu huu kwa watu wengine bila ya wao kumuuliza. Bali ukiangalia katika jamii za Waislamu, achilia mbali jamii za makafiri, ukapita nyumba za Waislamu moja baada ya nyingine, huwezi kukosa mtoto wa zinaa. Wala wazazi wakati mwingine hawaoni tabu kukaa ndani na wajukuu au na kuwalea watoto wa zinaa. Ndugu zangu katika imani, mu'min ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifia ndani ya Qur'an, miongoni mwa sifa ambayo Allah amewasifia waumini katika Qur'an ni kujiepusha na uchafu wa zinaa. Katika suratu Al-Mu'minun Allah amesema qad aflaha al-mu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Akaelezea sifa zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un, na miongoni mwa sifa ambazo alielezea waumini akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao ni wenye kuzihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao imemilikiwa na mikono yao ya kuume. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Furqan alipokuwa akielezea sifa za waumini akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawaombi pamoja na Allah Mungu mwingine, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambayo Allah ameiharamisha isipokuwa kwa haki, wala yaznun, wala hawafanyi zinaa. Akaliampatanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala dhambi la zinaa baada ya dhambi la kuua na baada ya dhambi la ushirikina. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa alipokuwa akielezea mafsada ya zinaa akasema wa mafsadatu zina munaqidatun li salahi al-alam, na mafsada ya zinaa ni yeye kuharibu kutengenezeka kwa ulimwengu. Fa inna almar'ata idha zanat adkhalat al'ara ala ahliha, hakika mwanamke anapozini anaingiza aibu na fedheha kwa watu wake. Na katika upande wa zinaa anayepata aibu zaidi ni mwanamke kuliko mwanaume, na watu wanaofedheheka zaidi ni ndugu wa mwanamke kuliko ndugu wa mwanaume. Kwa al-Imam Ibn al-Qayyim anasema mwanamke anapozini huwa anaingiza fedheha na aibu na dosari katika familia yake, vile vile wazaujiha, na mume wake ikiwa huyo mwanamke ana mume kaolewa, wa aqaribiha, na jamaa zake wa karibu, wanakasat ruusahum baina an-nas, na anavinamisha vichwa vya watu wake kwa fedheha mbele za watu. Wa in hamalat min az-zina, na ikiwa mwanamke atabeba mimba kutokana na zina, fa in qatalat waladaha jama'at baina az-zina wal qatl, ikiwa atamuua mtoto wake, Kwa kuogopa ile fedheha ya zinaa, kwamba tayari ameshazini, sasa tutoe mimba ya mtoto wetu ili fedheha isipatikane. Basi inapatikana madhambi mawili, dhambi la zinaa na dhambi la kuua. Wa in hammalatuhu az-zawja, na ikiwa mwanamke atambebea mimba mwanamume mme wake, kwa maana yuko ndani ya ndoa na akabeba mimba ya zinaa, adkhalat ala ahlihi wa ahliha ajnabiyan laysa minhum, anaingiza kwa watu wake yeye, ndugu zake yeye mwanamke na ndugu wa mume, mtu wa kando ambaye si katika wao. Fawarithahum walaysa minhum, atawarithi wao na yeye si katika hao. Wa raahum, na atawaona. Wa khala bihim, na atakaa nao faragha. Wantasaba ilayhim, na atajinasibisha kwao. Walaysa minhum, na hali ya kuwa yeye si katika hao. Ila ghairi dhalika min mafasidi zina, na sio hayo katika mafsadi ya zina. Haya ni maelezo mafupi sana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameelezea kuhusu zina. Kwa ufupi maelezo haya, mwanamke kujulikana amezini kuna wepesi zaidi kuliko mwanaume. Kwanza ni bikira yake kuondoka, japo kwa uwezekano wa bikira kuondoka kwa njia nyingine upo, lakini mwanamke atapokuwa ameolewa na bikira yake ikawa imeondoka, hii ni ishara ya wazi ya kwamba mwanamke huyu alizini. Vile vile kubeba mimba kabla hajaolewa au akabeba mimba baada ya eda kumalizika, muda ambao inaonekana mimba hii si ya yule mume aliyefariki au mume aliyemwacha. Mwanamke akibeba mimba katika mazingira haya anajulikana kwamba mwanamke huyu amezini. Na ndio maana hata Maryam bintu Imran alipobeba ujauzito bila ya mume, wale watu wake kwanza walimtuhumu, wakamwambia ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Wewe Maryam, walishangaa Maryam anakuja akiwa amebeba mtoto, kwamba jambo ambalo amelifanya Maryam, watu ambao anaishi nao walianza kumtuhumu kwamba huenda amefanya zinaa, akapata ujauzito, akapatikana yule mtoto, kwamba baba yako hakuwa ni mtu muovu wala mama yako hakuwa ni mtu malaya. Kwa maana wakati mwingine mtu huingia ndani ya machafu kutokana na tabia za wazazi. Sasa wewe Maryam, wazazi wako hawakuwa ni watu wachafu, huyu mtoto umemtoa wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa tuhuma ile kwa Maryam kwa kumtamkisha Isa alayhi salam akiwa bado ni mtoto mdogo, kuonyesha kwamba mwanamke atapokuwa amepata ujauzito nje ya ndoa au muda ambao eda yake imemalizika kiasi ambacho tuna hukumu ya kwamba hii mimba si ya mume aliyemwacha wala mume aliyefariki, hawezi kujinasua katika tuhuma ya zinaa, hawezi kujinasua katika tuhuma ya zinaa. Kwa utaona ya kwamba wazazi wa upande wa mwanamke, wazazi waliopata watoto wa kike, wao wana jukumu kubwa sana la kuwalinda watoto zao kuliko wazazi wa upande wa watoto wa kiume, kwa sababu aibu kwa mtoto wa kike hudhihirika mapema kuliko aibu kwa mtoto wa kiume. Vile vile al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, baada ya kuelezea madhambi mafsada ya zinaa kwa upande wa mwanamke, akasema vile vile wa amma zina wa amma zina ar-rajuli, hakika na amma zina ya mwanaume, fa innahu yujibu ikhtilat al-ansab, hakika inapelekea inawajibisha kuchanganya nasabu, ifsada almar'a, na vile vile kumharibu mwanamke, kumchafua mwanamke ambaye amejihifadhi na machafu. Ndugu zangu katika imani, katika jamii zetu wako watoto wa zinaa wengi sana, na wengine wamechomekwa katika familia, na mke au mwanamke anafahamu ya kwamba mimba hii niliibeba si mume wangu.
Au wakati mwingine mwanamke anabeba ujauzito katika njia ya zinaa, halafu wazazi wanafanya mbinu ndoa ifungwe haraka ili onekane ile mimba ni ndani ya ndoa, na hali ya kuwa wao wanafahamu ya kwamba huyu mtoto huyu, hii mimba imepatikana kabla ya ndoa. Anazaliwa mtoto, ananasibishwa na mwanaume, atamrithi yule mwanaume, na vile vile atakaa faragha na wale wanawake, na atajinasibu yeye ni katika familia ya watu fulani, na hali yake kwa uhakika yeye si katika familia ya watu fulani. Dhambi la zinaa lina athari kubwa sana katika jamii, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumza kwa ubaya katika sunna. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba zinaa pamoja kuwa ni katika jumla ya madhambi makubwa, lakini pia dhambi hili lina tofautiana ukubwa kutokana na yule ambaye amefanya hiyo zinaa. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi amelifanya kubwa dhambi hili la zinaa kulingana na yule mwanamke aliyefanyiwa yale machafu. Mfano, mtu mzima akizini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukumu yake ni kuuawa. Athayibu zani, asheikhu zani, mzee mzinifu. Tayari mtu ana miaka 60, 50, lakini bado anatamani watoto wadogo. Mwili wake umeshakwisha, lakini bado yule ushaitani katika nafsi umeshamjaa. Mtu huyo anatakiwa auawe. Vile vile atakayefanya zinaa na mke wa jirani yake, dhambi lake ni kubwa sana, kwa sababu ile dhambi itapelekea kuzaa dhambi nyingine ambalo ni kuweka ujirani mbaya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusiana na swala la kuchunga ujirani na namna mtu atakiwa achunge heshima ya jirani wake, kiasi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Jibril alaihi salam aliwahi kumshukia akawa anamuhusia kuhusiana kumfanyia wema jirani yake, mpaka dhania ya kwamba jirani huenda kamrithi, kutokana na usia mzito wa kumfanyia wema jirani. Kwa hiyo mtu anakwenda kumfanya zinaa na mke wa jirani yake, dhambi lake ni kubwa sana, kama vile anayefanya zinaa na ndugu yake wa karibu, hukumu yake ni kuuawa. Ukafanya zina na ibn ammi au mtu akafanya zinaa na bintu wa ammi au bintu khala, dhambi lake ni kubwa sana na linachukiza sana. Vile vile kufanya uchafu na watoto wa watu ambao wanaheshimiwa katika jamii, kufanya uchafu na watoto ambao wazazi wao wana nafasi katika jamii, watoto wa mashekhe, watoto wa manabii, watoto wa mitume, watoto wa viongozi, dhambi lake ni kubwa. Na ndio maana hata nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Yusuf alipokuwa amepachikwa tuhuma hii, yule mwanamke alimwambia mume wake, ma jazau liman arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim, hakuna malipo kwa mtu ambaye anakusudia kufanya ubaya kwa watu wako isipokuwa ni kufungwa au kupewa adhabu iliyokuwa kali. Hii ni hali ambayo Yusufu Allah subhanahu wa ta'ala alimtakasa na tuhuma hii baadaye, kuonyesha kwamba mke wa kiongozi, mke ima kiongozi huyu ni kiongozi katika dini, ni kiongozi katika jamii, unapokuwa umefanya naye machafu au anapokuwa umefanya machafu, Dhambi lake linakuwa ni baya kuliko mwanamke mwingine wa kawaida. Na ndio maana hata wale wanawake katika kisa cha Nabii Yusuf walishangaa sana, Mraatul Aziz, mke wa mheshimiwa, anamtaka kijana wake wa ndani, kwa maana ni jambo ambalo jamii inalishangaa. Kwa tunataka tufahamu ya kwamba wakati mwingine dhambi hili hili la zinaa linakuwa ni baya na linachukiza mno kulingana na yule mwanamke yule, wazazi wake wana nafasi gani katika jamii. Almuhimu, suala la zinaa, ubaya wake na uchafu wake na kuchukiza katika jamii. Mfano mzuri ni ule mfano ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpigia ule kijana, na mfano ambao mimi nimeutaja mwanzo wa hotuba yangu. Waonaje wewe mtu anakuja kukuelezea, anakupa habari kwamba mimi nimefanya uchafu huu na mzazi wako, nimefanya uchafu huu na mkeo, nimefanya uchafu huu na binti yako. Angalia namna utavyojisikia vibaya na fedheha katika nafsi yako. Basi huo ndiyo mfano wa dhambi la zinaa na namna linavyochukiza katika jamii. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuelezea dhambi hili kwa ufupi na maelezo yanayochuoni katika dhambi hili na marefu, mfano al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Ad-Da wad-Dawa ameelezea dhambi hili kwa urefu sana, na akalifafanua uchafu wake na namna linavyochukiza katika jamii. Kwa wale ambao wana uwezo kupitia maelezo Ibn Qayyim kwenye kitabu hiki watapata faida kubwa kufahamu uchafu na ubaya wa hili dhambi. Sasa ndugu zangu katika imani, dhambi la zinaa hakuna njia ya kuepukana nalo isipokuwa ni watu kuingia katika jambo la ndoa. Hakuna njia nyingine tofauti na njia hii. Japokuwa ziko njia nyingine za kuwahifadhi wanawake, kuwatunza wanawake, kuwazuia wanawake kujiachia, lakini sehemu kubwa utaona ya kwamba kujiokoa na tuhuma ya zinaa ni mtu kuingia katika ndoa ya kisheria kwa lengo la kujihifadhi na uchafu. Ahlul ilmi katika masala ya usulul fiqh wanapozungumzia maqasid ya shariati islamia, miongoni mwa mambo ambayo sheria imekuja kuyatunza na kuyahifadhi yasiharibiwe, yasichafuliwe ni an-naslu, kizazi. Na ndio maana zinaa ikakatazwa, kwa sababu zinaa inakuja kuharibu kizazi. Anapatikana mtoto ambaye anakosa malezi ya baba na usimamizi wa baba. Na arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa anapopatikana mtoto wa nje ya ndoa, kwa maana anakuwa hana nasabu. Anapokosa nasabu anakuwa hana usimamizi. Na ndio maana watoto wengi waliozaliwa nje ya ndoa utakuta akhlaki zao zinakuwa ni chafu kutokana ya kwamba wanakosa usimamizi katika jamii. Sasa kuhifadhi kizazi ni katika daruriyati dini, katika mambo ya lazima katika dini, kizazi kihifadhiwe. Na njia ya kuhifadhi kizazi ni watu kuingia katika ndoa ya kisheria, kwa sababu ndoa ya kisheria imewekewa mwongozo na utaratibu maalum kwa mwanaume, imewekewa mwongozo kwa mwanamke, vile vile ndugu wa upande wa mke na ndugu wa upande wa mume. Kote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka mwongozo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, atakapokuijieni mtu ambaye mnamridhia nyinyi dini yake na tabia, muozesheni. Kwa maana jambo la kuzingatia kwa mwanaume ni yeye kuwa na dini na kuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Huu ni mwongozo na utaratibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anautoa kwa upande wa wanawake na kwa upande wa mke. Lakini vile vile katika kwa upande wa mwanaume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza fadhfar bidhati din, alipokielezea sifa za mwanamke, chagua mwanamke mwenye dini.
Kwa utaona ya kwamba upande wa mawali wanapoelekezwa namna ya kuchagua waume wa watoto zao waangalie dini na tabia. Upande wa mwanaume anaambiwa chagua mwanamke mwenye dini, kwa sababu wakipatikana wazazi wawili, mme ana dini na mke ana dini, mtoto atakayezaliwa hapa atalelewa katika malezi ya dini. Kwa lile lengo la kuhifadhi kizazi na kizazi kiendelee kuwepo na kizazi kilichokuwa bora litapatikana. Na hakuna njia ya kuweza kupata kizazi isipokuwa ni kufanya tendo la ndoa. Na ili mtu afanye tendo la ndoa kwa njia halali ni lazima aoe. Na ndio maana ahlul ilm wanasema kwamba an-nikahu wasila, ndoa, kile kifungu cha ndoa ni wasila, ni njia ya kuielekea jimaa iliyokuwa ya kisheria, inahusihi kisheria. Kwa maana tofauti na kufunga ndoa, atakayefanya jimaa nje na ndoa ya Kiislamu iliyokuwa sahihi, huyo atakuwa amefanya zinaa. Matokeo yake ni kwamba ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakadiria kupatikana mtoto, huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, atakosa usimamizi katika familia. Mtoto huyu atakosa nasabu kwa baba yake, mtoto huyu atakosa mirathi na hana mirathi kwa baba yake. Kwa hiyo anakuwa ni mtoto ambaye amenyimwa haki za kimsingi. Hivyo basi tunapenda kuwahusia vijana ambao hawajaoa, hakuna njia ya kuweza kujihifadhi na machafu ya zinaa isipokuwa na kuingia katika ndoa. Na kwa mtu ambaye atakuwa ameshindwa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi afunge. Lakini mazingira tuliyokuwa nayo sisi katika jamii zetu, mazingira yameshachafuka, watoto wa kike wamejiachia, bali nafikia hatua mtoto wa kike anatengeneza mazingira ya kutamaniwa na mtoto wa kiume, na dini hakuna katika jamii, kiasi ambacho mzazi haoni vibaya wala hajisikii vibaya kwamba atakaposikia kwamba mtoto wake wa kike anafanya uchafu na mtu fulani, hajisikii vibaya. Bali wakati mwingine wazazi hufikia hatua kusema ya kwamba ishini kwanza, mzoeane, alafu baadaye ndio mje mfunge ndoa. Angalia namna watu walivyokosa dini na walivyokosa haya katika swala la zinaa. Kwa hiyo vijana, kulingana na jamii tulizokuwa nazo na mazingira namna yalivyochafuka, kuliendea suala la ndoa kwa lengo la kuhifadhi tupu yako ni katika mambo ambayo yatakiwa uyafanyie haraka ikiwa maandalizi upo nayo. Lakini vile vile nikimalizia hotuba yangu kwa wale ambao wana watoto wa kike, mtoto wa kike anapokuwa amebaleghe, hakuna dawa yoyote ambayo itakayomfaa isipokuwa ni kumpeleka kwa mume tu basi. Ukitaka kukaa na mtoto wako wa kike ndani, basi atakuharibikia. Ni kama vile nyanya ikishakomaa inatakiwa ipelekwe sokoni ikauzwe na watu wachukue waitumie. Ukiendelea kukaa na nyanya yako shambani, ile nyanya itakomaa, itaiva, itaoza. Ikishaoza sasa wewe huwezi kuila, wala vile vile huwezi kuipeleka sokoni ukaiuza ukapata faida, wala huwezi kumpatia mtu hata zawadi. Matokeo yake itatupwa. Ndio kama vile binti anapokuwa tayari ameshabaleghe, ameshavunja ungo, hakuna kinachomfaa yeye baada ya pale isipokuwa ni kumkabidhi kwa mwanaume tu basi. Kwa hiyo tunawanasihi wazazi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku watoto wa kike kwamba hao watoto wa kike hao wanapofikia umri wa baleghe, basi fanyeni mpango hao watoto wa kike waolewe mapema. Bila ya hivyo atakuletea fedheha. Mtoto akishashika ujauzito, kuna mawili: ukubali fedheha katika uso wako mbele za watu, au uingie katika dhambi la kuwa nafsi bila ya haki. Kwa ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge sisi na vizazi vyetu kutokana na uchafu huu wa zinaa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.